Mimi naitwa Angela Mzirai, ni kaimu mkurugenzi wa masoko na utafiti wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Sisi tuko hapa Mbeya katika viwanja hivi vya Tulia na tuko hapa tangu jana kwa ajili ya kushiriki pamoja na Mheshimiwa Tulia katika kampeni hii, lakini sisi pia tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha masuala ya afya hasa katika maeneo ya magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, pressure, lakini pia na unene uliokithiri ambao ndio unaosababisha magonjwa mengi yasiyoambukiza kwa watu wengi. Tunatoa elimu pamoja na kufanya upimaji ambao utawapa watu ushauri wa jinsi gani wa kufanya matibabu endapo watagundulika kuwa na viashiria vya magonjwa hayo. Lakini pia katika viwanja hivi sisi tunafanya kampeni ya usajili wa huduma ya Toto Afya Kadi ambayo ni huduma ya bima ya afya kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 18 ambao wanasajiliwa na kupata bima ya afya ambayo wataitumia kwa kipindi cha mwaka mzima katika hospitali zote zilizosajiliwa na NHIF Tanzania nzima kwa mchango wa shilingi 50,400 tu. Kwa hiyo ni nafasi hii pia tunatumia kualika umma wa Tukuyu au umma wa Mbeya na washiriki wote wa mahali hapa ili waweze kufika na kuwapa watoto wao uhakika wa matibabu, watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Lakini pia nitoe hamasa kwa watu wenye mashule ambao watoto wengi wanakuwa kwenye mashule hasa ya boarding lakini hawana uhakika wa matibabu, watumie fursa hii kujisajili. Lakini hata baada ya viwanja hivi tunayo ofisi yetu hapa Mbeya, pale Mbeya mjini, wanaweza wakafika na kuendelea kusajili watoto wao katika huduma ya Toto Afya Kadi. Labda niendelee tu kusema kwamba huduma ya usajili wa Toto Afya Kadi ni huduma ambayo ni endelevu. Tunaifanya katika ofisi zote za NHIF Tanzania nzima na katika kampeni mbalimbali ambazo tutakuwa tukizifanya mahali mahali. Kwa hiyo niwaalike Watanzania katika ofisi za NHIF kwa ajili ya kuwasajili watoto wao na Toto Afya Kadi. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa wingi mahali hapa katika viwanja hivi kwa ajili ya kampeni hii ya jamii, lakini pia kwa ajili ya kujisajili na kupima afya zao. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa ndugu Isaya Shekifu, ni meneja wa bima afya mkoa wa Mbeya. Kama alivyozungumza kiongozi wangu, sisi kazi kubwa tunaoifanya kama ofisi ya mkoa ni kuhakikisha basi wananchi wanapata elimu kuhusu walichokieleza, kuhakikisha pia tunasimamia huduma, na tumejitahidi sasa hivi tunatoa pia mikopo ya vifaa tiba kwenye mahospitali ili tuweze kuboresha huduma, ili hao watoto wanaoingia na wanachama wanaoingia waweze kupata huduma stahiki. Lakini kingine ni kwamba tumeboresha utoaji wa kadi zetu. Watu watakaojiunga kwenye maonyesho haya ya Tulia Fest, Ngoma Festival, tunawahakikishia kabla maonyesho hayajaisha kesho kadi zao watakuwa wanazipata. Kwa hiyo basi ni fursa nzuri kwa Wanatukuyu, Wanarungwe na Wanambeya waje wajiunge ili waweze kupata huduma za afya zaidi ya vituo 6,000 Tanzania nzima. Kwa mkoa wetu wa Mbeya, vituo vyote vikubwa vya serikali kuanzia hospitali yetu ya rufaa ya Mbeya, hospitali ya mkoa, hospitali za binafsi kina Keizi, Uyole, Aga Khan na nyinginezo, pamoja na specialized clinics tumezisajili ili kuongeza convenience kwa wanachama wetu waweze kupata huduma stahiki. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni NHIF. Kwa uhalisia mwitikio ni mkubwa, watu wameelewa nini ambacho tumekifanya. Kwa project hii tulitaka kuelimisha watu kuhusu umuhimu wa kinga kuliko tiba. Mpaka sasa ninapozungumza zaidi ya watu 300 tumeshawapima hapa na kuwapa ushauri. Kama mnavyoona tunashirikiana na halmashauri ya wilaya ya Rungwe, wametuelewa, lakini pia kwenye uandikishaji tumeshapata promise ya shule moja ya sekondari hapa tunaenda kuzungumza nao, wametuelewa na tuna uhakika mpaka zoezi litakapoisha tutakuwa tumepata mafanikio makubwa.
Okay, naitwa Stafford Adam Mwakasape, natoka Buliaga, kata Buliaga mjini. Nimependa sana huduma hii kwamba ingekuwa inaendelea, mfuko ungekuwepo kwa ajili ya kuendeleza jamii mbalimbali ili waweze kuendeleza na elimu hii ambayo tunaipata hapa. Baadhi ya wagonjwa wengine hawana utamaduni wa kupima, lakini kupitia haya maadhimisho ya sikukuu hii tumefanikiwa wengi kupima na wengi tumefanikiwa kugundua matatizo. Kwa hiyo ningeshauri tu serikali iendelee sehemu mbalimbali kutoa elimu ili watu waweze kufanikiwa. Wengine wanaona uvivu kwenda makandana, sasa wengine wanaona uvivu kwenda kwenye vituo vile vya afya, lakini naamini tukipata msaada mkubwa watu wanaweza kugundulika matatizo yao mbalimbali kwa huduma kupitia huduma kama hizi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Elizabeth Sekile, Mimi ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Rungwe.
Tunaita mulungule, yenyewe ni ya kujinafasi. Mtaona mambo hapa hapa, kazi tu, Wasukuma ni kazi.
Nimetembelea banda hili kwa ajili ya hoja mbalimbali ya kuonana na viongozi waliopo hapa, kwa sababu kuna vitu ambavyo katika huduma hii unapokwenda mahospitalini unaambiwa dawa hazipo, wakati unachangia 3%.
Na ngoma ya tatu, kwa sababu sisi tunathamini utaifa, tutawachezea ngoma ya huku huku ya Mtwara inaitwa, mtaiona hapa. Sasa tutataka kuwadhibitishia kwamba ngoma mnazozicheza huku hata Wasukuma tunaziweza hapa, kazi tu.
Unaambiwa kuna vifaa vingine havipo, uende Igogo, uende wapi, dawa hamna. Kwa hiyo nimekuja
Asanteni sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia family, kumbe Wasukuma ndio maana ni waasisi wa hapa kazi kupitia jembe lenu Msukuma mwenzenu Rais bora kabisa duniani Dr.
kuongea nao kwamba tunaomba mboreshe, na wenyewe wamenielekeza vizuri kwa ufasaha kwamba sasa hivi hiki chombo kimeshirikiliwa sana na serikali. Kwa hiyo tunaiambia serikali watumishi wao hawako mjini tu, wako na
John Pombe Magufuli. Yeye anasema hapa Wakisukuma mnasemaje?
We are milemo
vijijini. Kwa hiyo tunaiomba serikali
Iyabebelemo
na milemo.
huduma zote kama ni vipimo vya typhoid basi vianzie kuanzia ngazi ya vituo vya zahanati, vituo vya afya mpaka hospitali zetu za wilaya.
hivyo hivyo. Makofi jamani, tafadhali kwa ajili ya ndugu zetu wa Sukuma. Wanasema wao ni hapa kazi tu.
Hivyo basi natoa wito kwa serikali ili wapate wafanyakazi wako ambao wako stili, ambao wako na matatizo mbalimbali, wawe na afya nzuri, wanatakiwa kutoa huduma na vifaa mbalimbali vianzie ngazi ya zahanati, ngazi ya vituo vya afya na ngazi ya wilaya, ili tunapokwenda tunaonana na daktari, tunaonana na nesi, aniambie dawa zipo, aniambie kipimo hiki kipo na vipimo mbalimbali.
Karibu tuanze na hizo ngoma tatu. Watu wa TANESCO tunawapa ruksa na kuendelea na programu yetu.
Tusiende Muhimbili kama tuna uwezo wa kiserikali. Sasa hivi tumekusanya mapato, tuje tulete vifaa mbalimbali kuanzia ngazi ya wilaya, ili tusio tunaenda Muhimbili, tusio tunaombaomba ruhusa, tunapunguza nguvu kazi maeneo ya utumishi wetu.